Makala haya ya mafanikio ya utekelezaji wa afua za uviko 19 yanaletwa kwenu na mradi wa Momentum Country Global and Leadership MCGL yanayotekelezwa na shirika la Jhpiego kwa ufadhili wa shirika la USAID kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na ITV Radio 1. Iliyopita uliweza kuona jitihada mbalimbali za wadau wa afya katika kufikisha huduma za chanjo ya uviko 19 hapa nchini katika mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Hii ni sehemu ya tano ya makala haya yanayohusu utoaji wa chanjo ya uviko 19 katika mkoa wa Kilimanjaro, katika kuangazia jitihada za serikali pamoja na wadau mbalimbali wa afya kwenye mapambano dhidi ya uviko 19 hapa nchini. Serikali ya mkoa wa Kilimanjaro ni kinara katika utekelezaji wa afua za chanjo. Hii ilibainika baada ya shirika la misaada la maendeleo la watu Marekani USAID kupitia mradi wa MCGL unaotekelezwa na shirika la Jhpiego kwa kushirikiana na Wizara ya Afya TAMISEMI kuleta matokeo makubwa katika zoezi la chanjo na hatimaye kuvuka lengo waliojiwekea. Mkoa wa Kilimanjaro una wilaya zipatazo 7 kupitia ushirikiano wa watoa huduma za afya, wahamasishaji jamii na hata viongozi wa dini kwa pamoja walikuwa bega kwa bega katika kuhakikisha wana Kilimanjaro wanapatiwa huduma ya chanjo.
Kila anayefika Kilimanjaro ilikuwa ni fursa. Tulikuwa sisi tunahamasisha bila kujali ametokea wapi, awe ni mtalii awe ni nani, sisi tunamhamasisha kuhusu chanjo, na akikubali kuchanja sisi tunamchanja. Na inawezekana hii kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya ndio maana tumevuka lengo kwa asilimia hizo, kwa maana kwamba kama ulivyosema mkoa huu una watu wengi ambao wanaingia na kutoka. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulikuwa kazi yetu tukumhamasisha kila mmoja anayeingia na kutoka, awe ni mwenyeji wa Kilimanjaro, akikubali kuchanja sisi tunamchanja, na hiyo imetupelekea sisi kuvuka hilo lengo. Tumeweza kuwafikia makundi hayo kwa wingi wake kutokana na kwamba kazi hii ilikuwa ni kazi ya watu wote kwa mkoa wa Kilimanjaro, kwa maana ya kwamba viongozi wote, na ilikuwa ni jambo la kimkoa. Tulikuwa tunahamasisha kuanzia uongozi wa ngazi ya kijiji. Kila halmashauri ziliunda timu za uhamasishaji na kutoa elimu kuhusu chanjo, na tulikuwa katika mikusanyiko yote ni sehemu ya fursa ya kutoa elimu na kuhamasisha chanjo, iwe ni kwenye misiba, maeneo yote ambayo watu wanakusanyika, na misiba ndio inaleta wageni kutoka maeneo mbalimbali na shughuli mbalimbali za kitalii. Mradi wa USAID MCGL unaosimamiwa na shirika la Jhpiego umetusaidia kwa maana ya kwamba tulipoanza kazi na kufanya kazi nao tuliweka mipango, na katika mipango ile huduma kubwa ambayo tulikuwa tumeipangilia ili tuweze kuwafikia watu ni zile huduma tembezi na mkoba, kuhakikisha kwamba tunakwenda mpaka sehemu ya kijijini kabisa ambayo mwananchi kule hakuna kituo wala zahanati. Na sasa kwa kutumia mradi huu wameweza kutusupport usafiri, mafuta ya magari na watu wa huduma kwenda mpaka maeneo ya pembezoni kabisa ambako hakuna huduma ya kituo, kuhakikisha kwamba huduma ya chanjo inatolewa kwa kuhamasisha makundi mbalimbali tunayokuta kule na kutoa huduma za chanjo. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga nao, tumejipangia wenyewe kwa kushirikiana na wao, tukahakikisha kwamba hizo kazi tunazifanya za kwenda huduma ya mkoba na huduma tembezi na kuhamasisha na kutoa chanjo ya uviko 19 kwenye maeneo yote ya vijijini na mjini.
Manispaa yetu ya Moshi kwa mpaka kipindi hicho wanakuja tulikuwa tuko chini ya asilimia 12. Kwa ukiangalia tulikuwa hatujachanja watu wengi. Lakini baada ya kupata support yao kuanzia hiyo mwezi wa 6 mpaka sasa, ukiangalia kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa. Watu wengi wamefikiwa, watu wengi wamepatiwa elimu, watu wengi wamehamasika. Wanapopelekewa zile huduma kule kwenye jamii wamekuwa na mwitikio ambao ni positive, wengi wamechanja. Na ukiangalia kwa mfano manispaa sasa hivi tumeshawafikia walengwa wetu Wote, kwa maana tumechanja zaidi ya 100%. Na ukiangalia kwa nini tumechanja zaidi ya 100%, ukiangalia shughuli zinazoendelea katika manispaa yetu ya Moshi, kunakuwa na wageni wengi wanaoingia, shughuli za kitalii. Ukiangalia kuna masoko makubwa, kwa mfano soko la Memorial, watu wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja kufanya shughuli zao huko. Kwa hiyo tunapopita kutoa zile huduma za mkoba na tembezi kule, kama kuna watu wanakuwa hawajachanja wanafikiwa kwa urahisi zaidi, wanapatiwa huduma hizo.
Serikali ya mkoa wa Kilimanjaro kupitia mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Jerry Kanga alieleza kwamba ugonjwa wa uviko 19 ni janga la dunia na kuelezea hatua ambazo wao walizichukua.
Namba moja, kwa kuwapa elimu namna ya kujizuia dhidi ya ugonjwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunawasaidia wale watu ambao wameweza kukumbana na hili tatizo la ugonjwa kwa kutumia zile afua zote ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuwatibu, kuwaelimisha watu ambao hawajapata ugonjwa wa COVID. Lakini tatu, jambo kubwa ni kuhakikisha pia tunaweka afua za kuzuia wananchi wasiweze kupata huu ugonjwa. Na moja ya mkakati ambao tunautumia kwa ajili ya kuzuia wananchi wasiweze kupata ugonjwa ni kuwapatia chanjo ya uviko kama ambavyo iliweza kuasisiwa vizuri kabisa na rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunashukuru sana. Kwanza nianze kuwashukuru sana wadau wetu. Nianze la kwanza kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa acceptance yao kwa ajili ya kupata hizi huduma. Lakini kubwa zaidi, kwa kuwa wananchi mwitikio wao umekuwa ni mzuri, nawashukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wameweza kushirikiana na serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi kila maeneo walipo, maeneo yanayofikika na maeneo ambayo hayafikiki. Hivyo nawashukuru sana sana shirika lisilo la kiserikali la Jhpiego ambao kwa kweli tumefanya nao kazi kubwa kabisa kuanzia mwezi wa 6 hadi sasa, lakini ambao shirika la Jhpiego tuliweza kufanya nao katika halmashauri 6 za mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo mchango wao tuna uvalue pakubwa, kwa sababu pamoja na rasilimali za serikali, lakini shirika la Jhpiego waliweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Na ndio maana umeona mpaka sasa hivi sisi tumeweza kuchanja kwa asilimia 137.9. Hii yote ni kwa sababu ya rasilimali zilizotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau ambao tunashirikiana nao.
Kituo cha afya cha Majengo kilichopo halmashauri ya manispaa Moshi mkoa wa Kilimanjaro ni moja kati ya vituo vinavyotoa huduma ya chanjo. Timu iliyoandaa makala haya ilifika kituoni hapo kuzungumza na baadhi ya wananchi waliopata huduma ya chanjo.
Tulitangaziwa kwamba kila mtu aende apate chanjo. Kwa hiyo mimi nilielewa kabisa kwamba nini, tukipata chanjo nitakuwa salama kwa sababu umri wangu nami ni mkubwa.
Mm.
Na nikaja.
Unakumbuka una umri gani mamangu?
Ndio nakumbuka nilikuja kupata hii chanjo nikiwa na miaka 76.
Mm.
Sasa hivi imeshaongezeka.
Sasa hivi imekuwa 70 ngapi?
76, 77, 78.
Sasa hivi 78.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni katika wale ambao ulipata hii chanjo mapema kabisa, ile ya mwanzo.
Ndio.
Mm.
Kwanza nilipopata hii chanjo, kuna kitu ilinisaidia kwa sababu mimi nina pressure na sukari.
Mhm.
Halafu nilipopata hii chanjo, wiki ile ile nikicheki sukari yangu ilikuwa normal kabisa.
Mm. Ndio.
Ya, nikasema hii labda itanimalizia, lakini ndio hivyo.
Mm.
Lakini nilifurahi sana kwa kweli, nilijisikia vizuri.
Sawa. Sasa Mary, hivi hujawahi kupata vitisho kabla ya kupata hii chanjo? Labda watu walikuambia ukichanja utapata hivi, utakuwa hivi, utakuwa vile. Hujawahi kusikia vitu kama hivyo? Uliwahi kusikia?
Nilisikia walisema ukipata hii chanjo sijui unaugua,
Walisemaje? Mhm.
unapata homa, pengine vitu tu vya kuogopesha.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kwa ajili nimuelewa, kwa kweli nimuelewa, nikasema hapana, nitakwenda nipate chanjo.
Mm.
Na wengi wamepata.
Sawa sawa.
Tulipata hofu sana.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata tuliposikia hizi chanjo zimekuja na tukahamasishwa kuchanja, ndio maana tuliona umuhimu wa kuja kuchanja.
Ndio. Unafanya shughuli gani hapa Majengo?
Mimi nafanya biashara.
Unafanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo shughuli zako zinakukutanisha na watu wengi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo uliona kuna umuhimu wa kupata hii chanjo.
Ndio, kwa ajili ya kujikinga.
Unakumbuka? Yeah, unakumbuka ulipata chanjo hii lini?
Ilikuwa kwenye mwaka jana.
Mwaka jana. Lakini kuna maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa mitaani, bila shaka umeyasikia kuhusiana na athari za hii chanjo. Ulisikia?
Watu walikuwa ndio wanaongea kwamba Wengine sijui watakuwa mazombi, mara sijui unaambiwa inaondoa sijui nguvu za kiume. Yaliongelewa ndio, lakini
Hata mabinti hampati ujauzito, yote yalizungumzwa.
wengine yalizungumzwa sana.
Sasa wewe ukuhofia hayo yote, ukaamua tu ukachanja hivyo hivyo?
Mimi nilihofia maisha yangu zaidi, kwa sababu niliona wengi wamepoteza maisha, nikaogopa.
Ukuhofia kuwa zombi? No, umeambiwa utakuwa zombi, hilo hajakutisha.
Hapana, kwa sababu pia hata tulivyofika wakati wa kuchanja watu wameambiwa kwamba hizi chanjo zingine pia zinatoka huko huko na watoto wanachanjwa hawajadhurika.
Ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma hadi ukaamua kwenda kwenye kituo cha afya na kupata hii huduma ya chanjo uviko 19? Karibu sana.
Ni baada ya kusikia matangazo kwenye redio, kwenye vyombo mbalimbali, na pia wakawa wanapita wahamasishaji mbalimbali wanapita makanisani, walikuwa wanatangaza kwenye mikusanyiko kama mikutano. Pia kwa kweli kwenye familia yetu pia ilipita kitu kama hicho.
Unamaanisha nini? Ehe.
Tulifiwa na ndugu, mimi nikahamasika kuja kuchanja
Yeye alipoteza maisha kutokana na ugonjwa huu wa COVID.
wa COVID-19. Ndio.
Yeye aliupata wapi unakumbuka?
Walipatia Dar es Salaam, akaja sasa kama kuja kusalimia mama yake. Yule mama naye alipata, na yule mtoto aliyekuwa dada aliyekuwa anamuuguza pia alifariki. Kwa hiyo familia ilipoteza watu kama watatu hivi kwenye familia moja.
I say.
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Kwa hiyo kutokana na hali hiyo ukahamasika, ngasema labda na wewe ukapata hii chanjo ili ubaki salama.
Ndio.
Da.
Na kutokana na kazi ninazozifanya kwamba jasiriamali unaenda masoko mbalimbali, kuna mikusanyiko ya watu.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo sasa huwezi jua kwamba ni nani anao, kutokana na walikuwa wanatangaza kwamba kwenye mikusanyiko, kanisani, popote kwenye mikusanyiko, makanisani. Sasa nikaona nichanje ili angalau, kwa sababu anasema hata kama utaugua unaweza yani isiwe kali kama vile kama yule ambaye hajachanja. Na wahamasisha kwamba wachanje, na pia ikitokea kuna chanjo yoyote ile wahamasishike wachanje, kwa sababu wale waliochanja baada ya kuwa wengi wamechanja na ugonjwa pia ulipungua.
Baada ya elimu ya chanjo ya uviko 19 kuwafikia wananchi wengi, wapo baadhi walifika vituo vya afya, lakini pia watoa huduma hulazimika kuwafata katika maeneo yao.
Baada ya kuanza kutoa elimu na kuanza kuzunguka mtaa kwa mtaa, makanisani, kila maeneo, masokoni, tulipata watu wengi ambao walituelewa na wakakubali kupokea chanjo.
Katika utoaji wa hizi chanjo za uviko 19, wale wateja walikuwa wanalazimika kuja hapa kituoni au wakati mwingine mlikuwa mnawafuata katika maeneo yao, majumbani mwao?
Kuna ambao walikuwa wanakuja na kuna ambao tulikuwa tunawafuata mpaka majumbani, mpaka masokoni kama nilivyosema, kwenye vigenge, kwenye makanisa, kote huko tulienda na misikitini kote tulifika na tulifanikisha kwa kiasi kikubwa sana baada ya kutembea.
Misikitini mlikuwa mfiki? Aha. Hizi huduma za utoaji wa chanjo hapa manispaa ya Moshi, mlikuwa mkishirikiana na nani kuzifikisha kule kwa wananchi?
Tulikuwa tunashirikiana na wadau ambao ni Jhpiego, ndio waliotuwezesha kwa kiasi kikubwa sana mpaka tukaweza kutembea mpaka huko kote. Tulipata nguvu ya kutembea pia. Yeah.
Mwanzo kabisa tatizo hili lilivyoingia, watu walijawa na wasiwasi, walijawa na hofu, lakini baada ya kuanza kupata zile elimu, hatimaye tuliweza kwenda jamii, yani kuzungukia jamii, hususan kila sehemu ya kona tulienda, kiasi ambacho tulifika misikitini, tulifika masokoni, tulifika hata kaya hadi kaya, tulifika mashuleni, mpaka hususani katika halaika za mikutano ya kijamii ya watendaji, tunafika tunahamasisha kuhusiana na hili tatizo. Na wengi walipata hamasa kubwa kulingana na kwamba wapendwa wao tayari baada ya kudokolewa mmoja mmoja baada ya mwingine. I mean kusema kudokolewa ina maana kufa.
Kulingana na hili tatizo. Kwa hiyo wengi, asilimia kubwa walihamasika hatimaye kuja kufanya nini? Kupata chanjo.
Pamoja na mradi wa Momentum Country Global and Leadership MCGL kupitia Jhpiego kufanikisha upatikanaji wa chanjo ya COVID-19, lakini pia waliona kuna umuhimu mkubwa wa kushirikisha upatikanaji wa chanjo nyinginezo zaidi ya COVID-19 zikiwemo chanjo za BCG, polio, surua, HPV na kadhalika.
Tunaendelea kutoa chanjo ya uviko 19 kwa wale ambao hawajachanjwa na wale ambao wametimiza miaka 18 mwaka huu, hao tunahitaji kuwafikia. Lakini vile vile huduma za chanjo ziko nyingi. Tukifanya hii kazi tunaweza tukafanya huduma ile jumuishi. Tukafanya huduma jumuishi ili waweze kutusaidia pia, na hata hii msaada ambao tunaopata kupitia wao utatusaidia hata kuboresha na huduma nyingine za chanjo kwa kufanya ule mkakati wa huduma jumuishi, kwa maana ya kwamba tunapata support kwenye chanjo ya uviko kupitia mradi wa USAID MCGL, lakini wakati huo huo sisi tunafanya huduma jumuishi. Tukienda kule hatuwezi kusema kwamba tunaacha chanjo nyingine nyuma, tunaenda nazo zote. Tutapata chanjo ya uviko pamoja na chanjo nyingine kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wote kwa hiyo huduma.
Makamu mkurugenzi wa mradi wa MCGL unasimamiwa na Jhpiego Dr. Mary Rose Giatas alisema kwamba vyombo vya habari vimechangia kwa kiasi kikubwa sana kufanikisha malengo yao kwa kuupasha umma kwa Watanzania taarifa mbalimbali zinazohusu chanjo.
Nafasi hii kuwashukuru sana sana, tunasema vyombo vya habari ambavyo vimechangia kwa kiasi kikubwa kuwaelimisha wananchi na kuwafikia wananchi kwa kutumia vyombo mbalimbali ambavyo kama sio wao labda tusingeweza kutoa hii taarifa sahihi kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo mwisho kabisa vile vile tuwashukuru sana ITV Radio 1 kwa kushirikiana na sisi na mradi wetu wa MCGL kwa kuhakikisha kwamba tunatoa hii documentary ambayo itaweza kuelimisha wananchi katika maeneo mbalimbali jinsi ambavyo mradi huu umetekelezwa na jinsi ambavyo tumeweza kufanikiwa katika nyanja mbalimbali. Ningependa vile vile kutumia nafasi hii kuwashukuru sana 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 USAID ambayo bila ufadhili huu labda tusingeweza kupata matokeo tuliyopata.
Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Jhpiego linaloratibu mradi huu Alice Christensen alimalizia kwa kusema,
We want to make sure that all vaccines are accessible and of high quality, including COVID-19 vaccine. So the focus now is on the sustainability and integration of COVID-19 vaccine in routine immunization service delivery.
Aliyekuwa mkurugenzi mkazi wa shirika la misaada na maendeleo la watu Marekani USAID, Bi Kate Sovereign alisema shirika lake lina malengo ya kutekeleza miradi mingine mingi kwa Tanzania kwa lengo la kuwajengea uwezo watoa huduma za afya nchini na hatimaye kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini.
We really congratulate the important role that the media has played. So part of USAID's surge package to increase uptake of vaccine has also included training for journalists, because we think journalists play a very, very important role in keeping the population informed with the latest factual information and making sure there's no panic and making sure people are informed to make healthy decisions. So we would urge certainly the media community, journalists, to continue to keep up to date on the information regarding healthcare, what's available, diseases, and continuing to find ways to share that. The media has great reach here in Tanzania as a whole, so we would urge that continuation. The media plays such an important role in democracy and keeping citizens informed. So hongereni sana and keep up the good work. Kazi iendelee.
Mtazamaji, mwisho wa mfululizo wa makala hizi kwa siku ya leo, ambayo ililetwa kwenu na shirika lisilo la kiserikali la Jhpiego kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na ITV Radio 1 kwa ufadhili wa shirika la misaada la maendeleo la watu Marekani USAID kupitia mradi wa MCGL, ambapo makala haya yaliangazia mchango wa shirika la Jhpiego katika kurahisisha huduma za chanjo ya uviko 19 katika mikoa mbalimbali nchini. Bila shaka umejifunza vitu vingi, hasa katika zoezi zima la utoaji wa chanjo mbalimbali hasa ya uviko 19. Tumeona ushirikiano uliopo kati ya serikali kupitia Wizara ya Afya na TAMISEMI pamoja na wadau wa afya kama vile shirika la Jhpiego kupitia mradi wa MCGL. Shukrani nyingi ziende kwa shirika la misaada na maendeleo la watu Marekani USAID kwa kufadhili miradi hii hapa nchini kwa lengo la kuboresha afya za wananchi wa Tanzania. Usikose kufuatilia vipindi vya Afya Jamii katika juma lijalo. Msimulizi wa makala haya ni Abdallah Kurwa. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Dondoo ya wiki ya afya inafuata.
Maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Makala haya ya mafanikio ya utekelezaji wa afua za uviko 19 yameletwa kwenu na mradi wa Momentum Country Global and Leadership MCGL yanayotekelezwa na shirika la Jhpiego kwa ufadhili wa shirika la USAID kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na ITV Radio 1.